Anasema Waislamu wameanza kudai uhuru wa nchi hii Nyerere akiwa bado mtoto mdogo. Hivi ndio vitu ambavyo lazima sisi Waislamu tuvitilie mkazo na tuvipe umuhimu, kwa sababu unapoijua historia yako inakufanya wewe unatembea kifua mbele. Tuingie kwenye mada yetu. Hakika historia yetu ya Tanzania imekumbwa na migogoro mingi sana, kwa sababu hakuna anayetaka historia hii ifahamike. Ningependa nikufahamisheni kitu kimoja. Katika miezi miwili mitatu hii kinatoka kitabu kinaitwa Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru. Kitabu hiki ameandika kijana mmoja anaitwa Dr. Harith Ghassany. Harith Ghassany yeye wazee wake wanatokea Zanzibar. Yeye kasoma American University Cairo, akasoma Michigan, alafu akamalizia Harvard. Na huwa namheshimu Harith, yeye ni mdogo kwangu kwa umri, basi nikimwambia wewe Harith, mimi nakuheshimu sana wewe umesoma Harvard katika vyuo vikubwa kabisa duniani, basi usema ah, Mohamed wewe uachi bwana, wewe uachi. Hata nikimintroduce kwa watu penda mimi kusema Harith amesoma Harvard, lakini yeye mwenyewe kwa ile humility, ule unyenyekevu wa Kiislamu huwa anacheka tu. Harith amefanya utafiti na ameandika kitabu hiki ambacho naamini kabisa kitabadilisha fikra yote ya historia ya mapinduzi ya Zanzibar, na inshallah huenda ndugu zetu wa Zanzibar wakajitazama upya na wakajiuliza kilitokea nini mpaka sisi kufikwa na hayo yaliyofikwa. Naamini hapa wengi wenu mtakuwa ni wanafunzi wa siasa za jamii, social science, na baadhi huenda mkawa mmesoma historia. Kila siku ukisoma makala, ukisoma vitabu kuhusu historia ya Zanzibar, utasikia wanataja ati wanasema Umma Party. Umma Party ndio walikuwa vinara wa mapinduzi ya Zanzibar. Sasa Dr. Ghassany anakuja na kitu ambacho hakika kitawastajabisheni, kwani hayo mapinduzi hao walikuwa kwenda kupigana wamepita barabarani, Umma Party hao wanaambiwa Umma Party hao, akina Abdurrahman Babu, akina Salim Ahmed Salim, hawana habari ya nini kinatendeka. Mikakati ya kuipindua Zanzibar, Sheikh Ali Muhsin haiti mapinduzi kwenye kitabu chake cha Conflict Harmony in Zanzibar, yeye anaita mavamizi. Mikakati ilifanywa sehemu moja inaitwa Sakura, Kipumbwi, Tanga, na jeshi lilokwenda kupigana lilikuwa jeshi kutoka Tanganyika, na wengi wao walikuwa ni Wamakonde wakifanya kazi katika mashamba ya mkonge. Nirudi nyuma, nilimjuaje Harith? Mimi baada ya kuandika kile kitabu cha The Life and Times of Abdulwahid Sykes, baada ya watu kusoma nje, Sheikh Ali Muhsin Barwani ambaye alikuwa kiongozi wa Hizbu kilimuathiri sana, akapata hamu ya kukutana na mimi. Kwa hiyo nilipokwenda kumuona Omani pale, ndipo nilipomuona na Dr. Harith Ghassany, na akanigusia akasema, mimi nataka kufanya utafiti niandike historia ya Zanzibar. Mimi nikamwambia Harith, katika utafiti wako huo mimi ningependa uje Tanga, kwa sababu na mzee wangu mmoja, siku moja katika mazungumzo ya kawaida tu, na yeye ni mzee wa kawaida tu, akaniambia, unajua Mohamed, mimi nikwambia kitu. Nikamwambia naam mzee wangu, niambie. Akasema, wewe huwezi kuamini, mimi ndio nilichukua, nilikuwa nikivusha watu kutoka Kipumbwi nawapeleka Zanzibar kwanza kupiga kura kwa Afro Shirazi, na siku ya mapinduzi mimi ndio nikiwapeleka kule na tukafanya mapinduzi. Ukimtizama yule mzee unaweza kusema kuwa huyu mzee anasema kweli. Basi akanihadithia mimi. Sasa kwa sababu nisha kufanya utafiti, Mungu huleta vitu kama hivi, unapata habari kwa mtu ambaye humdhani. Kwa hiyo nikamwambia Harith, uje Tanga uzungumze na huyu mzee. Basi naam, alikuja, na alipokuja nikampeleka yule mzee kiasi cha kama saa 3. Walizungumza kuanzia saa 3 mpaka saa 11. Na nilipokwenda kumchukua Dr. Hassani akanambia, Mohamed, kama nisingemuona huyu mzee basi kitabu kizima chote kilikuwa kina maana. Nikamwambia Harith, kasema nini? Akasema ufunguo wa kitabu changu anacho huyu mzee. Sasa hiyo nimekupeni kwa muktasari tu, kwa muktasari tu. Hichi kitabu Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru. Sasa hivi ukiingia kwenye mtandao, hawa jamaa wenye kujua hanyinyi, nadhani wote watu wa mtandao. Ukienda kwenye Facebook andika hii Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru, utapata habari zake. Na nakuombeni kitakapotoka hichi kitabu inshallah, basi mkisome, mkinunue, mkisome, mpate ukweli, ujue kwa nini yalikuja yale mapinduzi. Ni kweli kulikuwa na dhulma kama wanavyosema dhulma, ama ni zile propaganda za kupiga vita Uislamu? Siku moja kuna mtu Yusuf Ali moja aliandika katika gazeti la Tanzania akasema watu wafanye tafiti kwenye historia, na akaweka angalizo akasema, lakini naomba katika historia ya Zanzibar wasitizama sana matatizo ya Waarabu kuwatesa Waafrika. Nikaona fitna hii. Mimi nikamjibu nikamwambia, Bwana Yusuf Ali moja, nataka mimi uniambie ni sultani gani alimuua Mwafrika? Unipe mfano mwingine, ni wapi kesi imekwenda mahakamani, huku yuko Mwarabu, huku yuko Mwafrika, na Mwafrika akadhulumiwa haki yake. Vile vile nataka uniambie ni Mwarabu gani alichukua silaha akamuua Mwafrika kwa sababu ya rangi yake. Mpaka leo jibu hilo halikutoka. Sasa tunarudia pale pale kuwa ni muhimu sisi tukakaa na tukasoma historia yetu na tukaandika historia yetu ili tupate ukweli. Kama nisingaliandika kitabu cha marehemu Abdu Sykes, labda mengi ambayo leo yako wazi yasingejulikana. Ingekuwa wazee wetu walikuwa wamelala, Mwalimu Nyerere amekuja hapa 54 kawaamsha, ndo akadai uhuru na yeye akiwa kiongozi. Lakini jana nimesoma gazeti la Al-Nuru, Bwana Abba Sykes anasema Waislamu wameanza kudai uhuru wa nchi hii Nyerere akiwa bado mtoto mdogo. Hivi ndio vitu ambavyo lazima sisi Waislamu tuvitilie mkazo na tuvipe umuhimu, kwa sababu unapoijua historia yako inakufanya wewe unatembea kifua mbele, kuwa umejitambua wewe ni nani. Sasa turudi kwenye historia ya uhuru wa Tanganyika. Kwa kweli hamu ya historia hii kuandikwa si kama ilianza leo.